Tupo eneo hili la Bweleo kuhakikisha kwamba tunakamilisha taratibu nzima ya kuweza kuwalipa fidia wale waathirika katika eneo hili la mradi. Eneo letu ndo kama hili ambalo mnaloliona la mradi wa SEBEP ambapo tunatarajia kujenga chuo cha mafunzo ya amali, na chuo hichi kitakuwa ni chuo cha mkoa katika vile vyuo vitano ambavyo mradi huu wa SEBEP unatarajia kujenga, basi kimojawapo ni cha mkoa ambacho chuo hichi cha mkoa kitajengwa katika eneo hili la Bweleo. Sasa hapa tumekuwa na watu kama 11 ambao ni waathirika katika zoezi hili la ujengaji wa chuo hichi cha mafunzo ya amali, ambao watu wote hawa wanatarajiwa kulipwa fidia, na leo hii tumekamilisha prosesi zote za kuweza kuwalipa fidia watu sita, na kesho tutaendelea na hawa watu wengine ambao wamebakia. Kwa kweli mwitikio umekuwa ni mzuri kwa sababu swala lote hili la ulipaji fidia lilianza kwa kuwashirikisha wananchi, kama vile serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inakuwa inasisitiza siku zote. Mheshimiwa Rais anasisitiza kwamba tunapokuwa tunafanya miradi hii ya maendeleo, basi tuhakikishe kwamba tunawashirikisha wananchi ambao ndo wenye maeneo haya zaidi. Kwa hiyo wananchi tumewashirikisha na wamekuweko katika mstari wa mbele kutoa mashirikiano yao, na vile vile afisi ya mthamini mkuu wa serikali imekuja hapa na ikaweza kutoa thamani, ikitia thamani vipando na vitu vingine vyote ambavyo vimo katika eneo hili hapa, na akaweza kuleta ripoti Wizara ya Elimu, na tumepokea hiyo ripoti, tukashirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba hawa watu tunapata vielelezo vyao vyote, na mwisho wa siku tunalipa fidia kwa mujibu wa vile vitu ambavyo wanamiliki. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumefarajika sana kuweza kulikamilisha zoezi hili, kwa sababu kukamilika kwa zoezi hili la ulipaji fidia maana yake ni kuashiria kwamba taratibu za ujenzi zitaanza wakati wowote kutoka sasa hivi. Kwenye suala la fedha za ujenzi wa hivi vituo hatuna wasiwasi wowote, fedha zote ziko tayari, yani benki imeshaingiza fedha za ujengaji, lakini vile vile ile asilimia ambayo serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeahidi kuweza kuingiza katika mradi huu nayo pia imeshaingiza. Kwa hiyo kwenye suala la fedha hatuna matatizo yoyote, ni suala la kuendelea na utaratibu wa ujenzi wa vituo hivi. Vituo hivi kama tulivyozungumza kwamba ni vitano. Kimoja kitajengwa hapa Bweleo ambacho ndio kitakuwa kikubwa chao, lakini chengine kitajengwa eneo la kule kunaitwa Pangatupu. Lakini vile vile kuna kituo chengine kitajengwa Jendele wilaya ya Kati, na kwa upande wa Pemba tutajenga sehemu ya Chambani na Tumbe Mashariki. Haya ni maeneo ambayo yamebakia yalikuwa bado hayajapata hivi vituo, kwa sababu azma ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kuhakikisha kwamba kila wilaya ya serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inapata angalau kituo kimoja cha mafunzo ya amali. Kama mnavyojua sasa hivi Wizara ya Elimu iko katika mageuzi makubwa ya mitaala yetu ya elimu kuhakikisha kwamba vijana wetu ambao tunawafunza mwisho wa siku wasitegemee ajira kutoka serikalini tu, lakini wawe na uwezo wa kuweza kujiajiri wao wenyewe, na miongoni mwa shughuli nzima au hatua nzima ya kuweza kuwafanyia hilo, kuweza kutekeleza hilo, basi ni kuweza kuwajengea uwezo kuweza kuwapa mafunzo ya amali kama haya ambayo tunaenda kuwapa. Kwa hiyo tunaishukuru sana sana Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kuweza kusapoti mradi huu, lakini vile vile serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kukubali na kuweza kutekeleza kile ambacho amekiahidi kwa Benki ya Maendeleo ya Afrika. Tunasema asante sana Mheshimiwa.